Ambayo mtu wa karibu yako au wa pembeni yako, mtu baki, anaihitaji. Tunapozaliwa, tunazaliwa kwa kusudi la kusaidiana maisha ya ulimwengu huu, na ndiyo maana Mungu hajamuumba mtu peke yake mmoja. Ndio maana ametuumba wengi, kwa sababu angeumba mtu mmoja ingewezekana, lakini angesaidiwa na nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Na uumbaji wa Mungu jinsi alivyoufanya, ameumba wengine ni warefu, wengine wafupi, wengine wafupi sana bilikimo, wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wengine ni weusi, wengine ni weupe, wengine sijui ni maji ya kunde, wengine wana namna tofauti tofauti, wengine wana vitambi, wengine ni wana vitambi, wengine wako hivyo na vidole havilingani. Na kwa kadri Mungu alivyoumba mtu ndivyo ambavyo anahitaji utendaji kazi wa faida katika ufalme wake, auone ukiwa ni thabiti mbele zake. Kama kuna kitu ambacho hakina faida kwenye maisha yako mbele za Mungu au kwenye madhabahu ya Mungu, maana yake ni kwamba wewe ni maiti inayotembea. Faida yako haipo kwa sababu hakuna kitu cha maana na cha msingi unachokizalisha katika ufalme wa Mungu. Na haujaumbwa wewe uwe wa faida kwenye familia yako tu peke yake, hata kwenye jamii. Kwa mfano, tunaona hivi ninavyohubiri.